Ni Dan Owino Alwar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Inasikitisha sana kuona kuwa polisi, raia akipiga polisi inakuwa ni kesi kubwa sana. Lakini polisi akipiga raia ni sawa kwa serikali. Hatutakubali. Ule kijana ule Njoroge alipompiga yule polisi, ilichukua maaskari masaa 9 kumshika. Kuna watu wako na kesi nyingi sana wameripoti kwa police station, wameripoti jinsi wamenyang'anywa masimu, wameripoti jinsi wameshikiwa mabunduki, lakini hao wahalifu mbona hawajashikwa mpaka saa hii? Unaambiwa itilete pesa, gari haina mafuta. Lakini mbona yule askari alipopigwa hiyo hiyo siku ule kijana akapatikana? Kwa nini? Serikali acheni kutupimia. Alafu ule kijana amedhulumiwa, ataiba radio call apeleke wapi? Ile over over. Ule kijana radio call ambayo inasetiwa sehemu ambayo inatumika, ataiba apeleke wapi? Kama aliiba simu ya Samsung, huyo askari alete risiti. Alete risiti ama alete box ya simu ya kuonyesha kuwa aliibiwa simu kikweli.
Change. Ama chaja.
Acheni kupima watu akili bana. Leo tunaona Ruto anaongea mambo ya kipuzi. Eti yeye heshimuni maaskari. Ruto unatumia maaskari kutugonga sisi raia. Ndio maana unaongea venye unaongea. Mimi askari akija mbele yangu my friend na kugonga.
Ndivyo mwanangu hapo.
Akugonga na hautanipata. Hautanipata na kugonga. Nishagonga wengi mimi. Nishagonga wengi na sijaipatikana. Na hata inishika. Hata inishika mimi hata siku moja.
Piga askari mwanangu, nimekusapoti hapo hapo.
Sababu askari akiwa na makosa, ukienda station wale maaskari wanamtetea. Sasa unamgonga. Kesi mbele. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Maji imezidi unga. Rigathi Gachagua. Ugali haipikiki. Haipikiki my friend, umetemwa. Ulitafunwa kama Big G, umetemwa baada ya utamu imeisha. Rigathi Gachagua, CCTV State House hazifanyi kazi.
Hazina betari.
Enda tuma mtu wako mkono akaangalia kama CCTV inafanya kazi.
Mitego zimete.
Baba alisema, Raila Amolo Odinga alisema, rege haijaisha. Rege bado iko.
Wachana na mambo ya rege bana, ongea taarab.
Rege bado iko. Na rege imerudi. Si tumeona baba. Alafu wengine hapo wanasema eti baba ameingia UDA. Serikali ndio imetafuta Raila Amolo Odinga, maana serikali haifanyi. Serikali ndio imetafuta mzee bana, hebu njoo huku kumeharibika bana. Kumedhoka, njoo tusaidie. Na tunasema hivi, baba atanyoosha hii serikali.
Inyoroke kama sigara.
Atanyoosha. Gachagua, mambo ya kwenda Kikuyuni kuongea Kikikuyu na ulitukana Uhuru Kenyatta matusi makubwa makubwa, ukatukana mama Uhuru Kenyatta. Njoo hadharani mchana, omba msamaha.
Rudisha mbuzi.
Rudisha mbuzi, kanunue miti uende upande pale. Miti ambayo ishakuwa. Wewe ni deputy president. Unaibaje mbuzi za watu? Unaibaje miti deputy president? Na kondoo. Hapa Kenya tutaleta sheria. Tutaleta sheria kali ambayo deputy president haongei. Tutaleta sheria kama ile ya Uganda. Nani anajua deputy president wa Uganda hapa? Tutaleta hiyo sheria Hakuna deputy president kuongea.
Hata kukohoa.
Hakuna. Hakuna. Unanyamaza kama deputy president wa Uganda.
Kabisa.
Hiyo ndo sheria ambayo inakuja. Omba msamaha hadharani na uombe msamaha kwa lugha ya Kiswahili. Omba msamaha kwa lugha ya Kiswahili ama Kiingereza, kila mtu aelewe. Hadharani tena mchana.
Sawa.
Haya.
Umalizie niongee bana.
Asanteni.